Kusini wataanza ku, what's the word? Wataanza kuelewa kwamba Tanzania pia ni nchi ambayo ina wanamuziki na yani vibe kubwa sana.
Okay.
Nilikuwa nasema yani, nilikuwa mwenyewe kusema kwamba yani guys, twins, like let's go to Tanzania kwa sababu kuna vibe, watu wana vibe muziki. Yani wameanza sasa hivi kunielewa.
Okay, ni ngoma gani ambayo pengine labda unaikumbuka mpaka sasa hivi ambayo umeisikiliza?
Ah, you already know. You know what I'm gonna say. You know.
Okay. Okay.
You know.
Watu wanatamani kusikia wewe mwenyewe ukisema.
Okay, so for me, obviously, siwezi nikasema kwamba ni ambaye is my favorite, lakini najua kwamba piano is life, piano to the world. So nikisema Fresh, lakini mimi pia napenda Bongo Flava, so napenda sana like wasanii wa Tanzania wakifanya Bongo Flava tena. Najua kwamba amapiano iko kila sehemu, lakini inapendeza pia yani kila nchi iwe na like a genre yao, iwe na style yao. Lakini Watanzania pia wakija kwenye amapiano inapendeza sana. So for me, my favorite ni Fresh.
Okay, pengine labda umeshakaa Tanzania, umekuja umeona the vibe ambayo wasanii wako nayo, umeshawahi kuwashawishi labda wa South Africa, I mean wasanii wengine wajaribu muziki wa Bongo Flava,
Wa South Africa wafanye nini na Bongo Flava?
wajaribu kuimba muziki kama Bongo Flava?
Sidhani, kwa sababu South Africa wanapenda kucheza na ya, tunacheza na miguu. Bongo Flava inataka sana weight. So inakuwa ngumu kidogo.
Okay, pia kufanya kazi na Nandy, how was it?
Oh, yeah, nampenda Nandy. Toka mwanzoni nilikuwa nasema nampenda. Hi everybody. Poa. Lakini okay, good. Mimi naondoka. Thank you so much for interview.
I know.
La mwisho kidogo, SHO Madjoz.
Okay.
Umeshashuhudia sherehe nyingi sana za uzinduzi wa album, uzinduzi wa EP. Kuna tofauti gani kati ya sherehe ama uzinduzi ambao wanafanya wa South Africa na Tanzania hapa namna kama hii? Niambie tofauti ambao unauona.
Tofauti ni kwamba ukisikia labda EP ya Diamond, right? Kuna nyimbo ambazo hazifanani zote. Like kuna Bongo Flava hapa, kuna Afrobeats, kuna amapiano. Sijui kama nimeelewa swali yako. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu mtanicheka tena. Because last time I said nina miaka 16,000 sikumbuki.
Sawa.
Mtanicheka sana. So I don't want to do that again.
Okay, ulifanya Mama Amina na Marioo ilifanya vizuri.
Lakini nimekujibu.
Aha.
Sidhani.
Okay, tuambie na una miaka mingapi?
Lakini asante. 16,000. Nimesema, okay, swali la mwisho ya.
Ya, ulifanya Mama Amina na Marioo ilifanya vizuri sana. Iliongeza nini kwenye muziki wako?
Yeah. Ilikuwa yani track nzuri sana kwangu kwa sababu mimi kila saa like I always look kwamba Watanzania pia wanapenda mziki wa South African beats nini. Mwenyewe nimekuwa successful, nimefanikiwa because of kufanya mziki wa Kisauzi, beats za Kisauzi lakini kwa Kiswahili. So unaona, kwa hiyo Mama Amina ilikuwa wimbo wa kwanza wa kuiweza amapiano kwa Kiswahili. Ameiweza, umeona? Ndio maana imefika mbali. So nilikuwa nimefurahi tu kwa Marioo. Pia Marioo nampenda na nafurahi yani